La Mungu lazima itamkwe. Tuombe. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, uketie mahali pa juu panapoinuka, ninakushukuru kwa siku ya leo e Bwana, ninakushukuru kwa siku ya uinjilisti Mungu Baba, ninakushukuru kwa kunichagua e Baba Mungu niongee na watu wako waokoke Baba Mungu, waje kwako e Mungu Baba. Tunakushukuru kwa ajili ya Roho Mtakatifu e Mungu Baba. Ninaomba usimame na mimi, wewe uongee na sio mimi e Baba Mungu. Wabariki wote ambao watapokea hii neno. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Na Yesu asifiwe. Nitaanza kwa Jumapili iliyopita, wakili alisimama na alipoongea nitafakari maneno ambayo yaliongelewa, na nitarudia points kidogo alafu nitaendelea. Kwa hiyo tukiangalia kwenye neno la Mungu, Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 6 inasema, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Niliposoma hii neno nikaitafakari kwamba Mungu Baba alishawachagulia watu Bwana Yesu. Kwa hiyo nikajiuliza, kwa hiyo mimi nimechaguliwa hata kabla Yesu hajaja duniani. Kwa hiyo na wewe hapa ujiulize, umechaguliwa na Mungu? Na ukiwa umechaguliwa na Mungu, inamaanisha njia yako ni ya kwenda mbinguni. Na katika wiki hii ya uinjilisti, Roho Mtakatifu aliniambia niwasemeshe kuhusu wokovu. Wakati umefika wa sisi kwenda duniani pote, popote ulipo. Kazi ni kwanza ni kuokoka na ni kuambia watu wengine kuhusu Bwana Yesu. Wengi wetu unaweza kuwa umepita katika maisha magumu, kuna changamoto umepitia. Yote hayo ni kukujenga na mwisho wake kuambia watu wengine kuhusu Bwana Yesu, jinsi Bwana Yesu alivyokusaidia, jinsi Bwana Yesu alivyokufundisha neno, na mwisho wake jinsi Bwana Yesu alivyokufanyisha uokoke. Tukienda kwenye neno tena, tukienda katika Yohana Mtakatifu sura ya 3, ukisoma mstari wa kwanza mpaka 21, Nikodemo alimfuata Yesu usiku. Alimfuata usiku kwa sababu alikuwa kuhani, hakutaka kujulikana. Na Bwana Yesu alimwambia kwamba ukitaka kwenda mbinguni lazima uokoke. Na ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza pale juu imeandikwa, kwenye NIV version imeandikwa you must be born again. Haijasema you can be born again, inasema you must be born again. Yaani unaweza kuokoka? Hapana, inasema kwamba lazima uokoke kama unataka kuingia mbinguni. Sasa mwingine atakuwa anauliza kuokoka ni nini? Kuokoka ni kitu rahisi, lakini ni kitu kigumu. Kuokoka ni kukubali kumkiri Yesu na kinywa chako kwamba ni Bwana na Mwokozi wako. Lakini kwa mtu mwingine inaweza kuwa ngumu, kwa sababu mtu mwingine anaweza kufikiria kwamba nikiokoka inamaanisha niache kunywa pombe, niache dhambi, niache kwenda club, niache uzinzi. Lakini Mungu Anatujua, na ndio maana akatutumia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anamjua kila mmoja ambaye yuko hapa. Anajua tabia zako, anajua kama una hasira, anajua unapenda pombe, unapenda kwenda baa, anajua. Kwa hiyo kwanza ukimkiri Yesu na kinywa chako, na hapo utakuwa umeokoka, maanake roho ya Mungu itakuwa imeingia ndani ya moyo wako. Namaanisha na Roho Mtakatifu atakuwa, yani moyo wako sasa ni nyumba. Naombeaga wengine ambao tunafanyaga fellowship pamoja kwamba moyo wako ni nyumba. Hiyo nyumba aidha iko empty au kuna mtu anaishi ndani. Bwana Yesu akiwa anaishi ndani ya moyo wako, that means anaishi ndani. Lakini kama Bwana Yesu hayuko ndani yako, inamaanisha kuna roho zingine yani zitaingia ndani ya moyo wako. Roho ya uzinzi, roho ya uchawi, roho ya ulevi zitaingia. Lakini ukikiri kwamba Bwana Yesu, na kukiri kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wangu, ninatubu mbele zako, sitaki tena kumfuata shetani, zile pepo, majini, roho za uchawi na kila kitu zitaondoka, na Bwana Yesu atakuja sasa, atakaa ndani ya moyo wako. Kwa hiyo roho ya Mungu ikikaa ndani yako, ataanza kushughulika na wewe, ataanza kutembea na wewe pole pole, anatembea na wewe. Na kwenye neno la Mungu Warumi 8 mstari wa 5 inasema, kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Roho ya Mungu akiwa ndani yako, hutakuwa unafikiria mambo ya mwili, lakini utafata yale ya Roho. Kwa hiyo nitoe mfano. Siku ya sikukuu ya vijana A, nilikuwa nilinunua ile t-shirt ya Favor of God, lakini nilikuwa sijui nivae skirt gani. Wakati najiandaa niko bafuni, mi Roho Mtakatifu anapenda kumsemesha bafuni. Nilipokuwa bafuni akanikumbusha, akasema, si una hiyo catsuit ambaye na hiyo mkanda, kwa nini usivae hiyo? Maana nilikuwa nahitaji mkanda. Nikasema okay. Nikaenda kabatini nikachukua hiyo mkanda nikavaa na skirt. Nikaona kweli ninapendeza. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ukimshika, ukimtembea naye, hata makeup atakwambia leo usiweke nyingi, weka kidogo tu. Yaani kila kitu, yani kutembea na Roho Mtakatifu ni raha mno. Kila jambo anakuambia. Labda kuna mtu amekupa kazi, amekutumia kwenye WhatsApp, anaweza akakwambia hii kazi haikufai, iache, kuna nyingine inakuja. Kwa hiyo ni muhimu sana kumsikiliza Roho Mtakatifu. Okay. Haya, kitu kingine, ukiwa umeokoka, ukianza safari na Yesu, usifikirie kwamba maisha yatakuwa raha mstarehe. Opposite. Ukianza safari na Yesu, ndo shetani anatuma watu wake. Kwa hiyo inabidi ung'ang'ane na maombi. Maombi inakuwa kama chakula, kila saa uwe unaomba.
Na kwa watu wengine labda unaweza ukasema mimi sijui kuomba. Kuomba ni simply kuongea na Mungu. Saa zingine wala uhitaji kuanza kama nilivyoanza kuomba mtakatifu mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Saa zingine unaweza kwenda chumbani, umekaa, unaweza kuongea tu na Mungu. Tena watu wengine wanamuitaga daddy, father, Abba. Unaongea naye tu, anza kuongea naye tu. Watu wengine watafikiria wewe ni kichaa, lakini wewe una imani yako na unajua unavyofanya. Kwa hiyo jifunze kuomba, hata kama utatamka neno moja, omba. Jifunze kukemea. Na kitu kingine, shetani anaangalia yani loopholes. Kwa hiyo dhambi, kama unatenda dhambi, ni bora umuombe Roho Mtakatifu akusaidie uache dhambi. Na kitu kingine, neno la Mungu. Mimi namshukuru Mungu kwamba sasa hivi nasoma neno la Mungu, lakini nina miaka karibu 17 nafanya Bible Study Fellowship. Nilianza 2009 na tangu 2015 ni leader, yani ni kiongozi wa BSF. Nafanyaga online na imenisaidia sana, na namshukuru Mungu kwamba pia mama yangu mpendwa nilimintroduce kwenye BSF na zaidi ya miaka 10 pia anasoma neno la Mungu, although saa zingine analalamika kwa sababu ni ngumu, neno la Mungu ni ngumu. Lakini namshukuru Mungu na yeye ni kiongozi. Kwa hiyo kuna Bible study hapa kanisani. Jitahidi uje ufanye Bible study, ujifunze neno la Mungu, itakusaidia sana. Hata wakati unaomba, unajua kuna rafiki yangu mmoja anapitia changamoto. Siku moja akaniambia kwamba mimi namwachia Mungu tu, wala si aliota ndoto kwamba anapokea hela. Kamuuliza, umepokea hiyo hela? Sema mimi namwachia Mungu. Nikamwambia, unajua Mungu anasubiri kusikia sauti yako. Anataka asikie, mtoto wangu nataka nini? Na ukijua neno la Mungu unaweza kumkumbusha. Unamkumbusha kwamba kwenye Isaya ulisema utanirudishia vitu vyote ambavyo shetani amechukua. Umesema mimi sio kichwa, mimi sio mkia, ni kichwa. Kwa hiyo mkumbushe Mungu maneno yake. Maneno yake ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo ukimkumbusha anasema hebu malaika, hebu mpatie huyo. Kwa hiyo lazima uongee na Mungu. Ukikaa kimya na yeye anakaa kimya. Alafu utakatifu, ukiokoka lazima ujaribu kutembea kama Yesu alivyotembea. Hatuwezi kuwa watakatifu kama hatutembei na Yesu. Yaani Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, automatic utakuwa unajisikia sijisikii kwenda kule. Yaani unakuwa unataka kuwa kama Yesu, kutembea kama Yesu. Na ukizidi kutembea na Yesu, mtu anaweza akakuona akasema siku hizi umependeza, unang'aa. Kumbe ni Yesu ndani yako. Na tunaweza kuona kwenye Isaya 6 mstari wa 3 inazungumzia jinsi Mungu ni mtakatifu. Alafu Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 ambayo inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala nyinyi si mali yenu wenyewe. Kwa hiyo hii mwili sio ya kwetu, ni ya Mungu. Na nimalizie kwa kusema kwamba kila mmoja ambaye amechaguliwa na Mungu ana responsibility kwenda kueneza Injili.
Amen.
Kwenye Mathayo 28 inasema, nafikiri mstari wa 19 nasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na mwishoni mwishoni niseme kwamba hii neno unaweza kuisoma na unaweza kufikiria kwamba ni rahisi, lakini unaona ulimwengu unapoelekea. Hii kazi ni ngumu, lakini ukiwa na Yesu itakuwa rahisi. Roho Mtakatifu atakusaidia. Kwa hiyo kwa kumalizia, nilikuwa nataka kuwaita, kama unajisikia ndani yako kwamba labda kuna vitu ambavyo umefanya, unatamani kuja tena kwa Yesu, umpe maisha yako, unaweza kuja hapa mbele, nitakuombea na unatubu, unakiri, alafu unaanza kutembea na Bwana Yesu tena, maisha mapya.
Amen.
Asanteni.